Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamujambo? Nami si jambo. Leo nataka kuzungumza kuhusu kitabu cha Nabii Obadia. Kuna maneno machache nataka kuzungumza kwa kuwa hakina kifungo vingi, ni moja tu. Tuombe kwanza. Mungu Baba yetu ishie milele na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuzungumza maneno machache katika kitabu hiki cha nabii. Unipe hekima na ufahamu, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Kwanza nataka nisome Obadia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Maono yake Obadia, ndivyo asemaye Bwana Mungu juu ya Edomu. Tumepata habari kwa Bwana na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya, inukeni ninyi na tuinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo katika mataifa. Akisema, haya, inukeni ninyi na muinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo katika mataifa, umedharauliwa sana. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaaye katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemayo moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Ujapanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kama wevi wangekujilia, kama wanyang'anyi wangekujilia usiku, jinsi ulivyokalia mbali, ulivyokataliwa mbali. Je, wasingeipa kiasi cha kutosha? Kama wachuma zabibu wangekujilia, je, wangeziacha baadhi ya zabibu zako? Jinsi watu wa Esau wanavyofutwa tofauti, jinsi hazina zake zilizosafishwa zinavyoliswa ulizwa. Watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipaka, wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda. Walao mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu wa hayo ndani yake. Siku hiyo, je, sitawaangamiza watu wenye akili katika Edomu na wenye ufahamu katika kilima cha Esau, asema Bwana na wa majeshi. Nataka kuzungumza kuhusu maneno haya. Obadia, nataka kuzungumza kuhusu maneno haya. Obadia, jina, tafsiri ya jina hilo ni mtumishi wa Jehova, na kuna maneno kadha wa kadha ningetaka tujue.
Kuna majina, watu wako na jina hili la Obadia, watu watatu, lakini naongea kuhusu Nabii Obadia wa Yuda. Huyo ndio naongea kwa kitabu chake aliyotabiri kuangamia kwa Waedomu kwa sababu ya ugaidi wao kwa Waisraeli. Ninapozungumza Waedomu, nazungumza kuhusu uzao wa Esau. Tafsiri ya jina yake ni mtumishi wa Yehova. Soma habari zake Esau au Edomu, kitabu cha Mwanzo 27 na mstari wa 38 hadi 40. Maono Obadia alitabiria Wababiloni walishinda Wayuda nguvu kabla hawajawashinda Waedomu, wale waliokuwa maadui wao. Mpendwa, wale waliokuwa maadui wao wa asili. Wakalidei hao wa Babiloni na Waedomu. Nahumu alitabiri kuharibika au uangamifu wa Wakalidei, na Obadia alitabiri uangamivu wa Waedomu. Unaweza kusoma katika kitabu cha walifanya hivyo kwa ajili ya hekima yao. Unaweza kuona mstari wa kwanza, kifungu cha kwanza mstari wa 8. Walikuwa wakiishi milimani juu na wakisema hapo ni salama, hakuna mtu anaweza kuwafanyia kitu, kwa maana hapo hakuna mtu anaweza kupanda awapate. Lakini Habakuki alitabiri uharibifu wa Wakalidei. Unaweza kusoma mstari huo wa kifungu cha kwanza mstari wa 3. Soma habari ya Waedomu vile walisema kuhusu Yerusalemu. Unaweza kuona Zaburi 137 mstari wa 7 na uone Wakalidei huu na Wayuda wakati huwa Mungu kulingana na dhambi zao. Pia Waedomu walihukumiwa, lakini palikuwa na tofauti za hukumu. Waedomu waliangamizwa kabisa, lakini Waisraeli au Wayuda watainuka tena na watakuwa na nchi yao pamoja na Waedomu. Watachukua nchi yao pamoja na Waedomu na watafurahia ufalme wa Kristo. Soma Samueli wa kwanza 14 mstari wake 47 na Samueli wa pili 8 mstari wa 14 na Wafalme wa pili 8 mstari wa 20 na Mambo ya Nyakati 28 mstari wake 16 na Ezekieli 35 mstari wa 10. Mpendwa, wakati huu tunasoma mambo ya watu hawa vile walifanywa wakati huu wa nabii huyu. Ndivyo ilivyo wakati wetu tulivyo hapa Kenya. Wakati huu ni wakati mgumu tunaishi na tunaishi kwa shida. Na wakati huu Ni wakati wetu tujue na kuomba Mungu, tuombee nchi yetu. Mnaelewa na shida iliyoko nchi yetu. Wakati huu hakuna mapatano, upinzani na serikali. Na ni wajibu wetu kama Wakristo tuzungumze, na ni wajibu wetu tuambie Mungu tunataka haki itendeke. Je, wewe huko tayari kuzungumza? Huko tayari kuombea jambo hili? Kwa kuwa wale wamepewa mamlaka ya kutawala, wao hupata mamlaka kutoka kwa Mungu, na Mungu huyo ndio tunatumikia. Mpendwa, usiwe mnyonge au usiwe mpole wa kutaka kuomba kuhusu nchi yetu. Ndio sababu tuko na tumeitwa ili tuweze kuzungumza na Mungu, tumwambie vile tunataka nchi yetu iwe, na tunataka nchi yetu iwe na amani. Je, wewe huko tayari kuzungumza na Mungu nchi yetu iwe na amani? Habadili mioyo ya viongozi, wale wanakosa kukubaliana waweze kukubaliana, na amani itapatikana nchi yetu, ili tuweze kuishi nchi rahani mstarehe, tuweze kuishi kwa nchi yenye amani. Mpendwa, mimi niko tayari. Je, wewe uko tayari kuomba kwa ajili ya nchi yetu? Mpendwa, huu ni wakati mgumu kama huo nabii alikuwa akisumbuka, alibeba mzigo mzito kwa ajili ya nchi yake, na sisi tubebe mzigo kama yeye. Wacha nifike hapo siku ya leo na nikuulize maswali matatu. Wewe unaniona na unanisikia. Umewahi kumwamini Yesu Kristo akakupa uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo ni sawa, na kama hujaamini, amini sasa nikiomba uwe umesamehewa. Ikiwa ulitenda dhambi na hujaungama, ungama na kuomba. Nikuulize swali lingine. Je, wewe Yesu wakati alikuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, sijui huenda ikawa hata wewe ni mhubiri, lakini ujue kazi hii tumepewa, tunafanya kazi hapa chini. Yesu Kristo yuko mbinguni, anatuona, anasikia, na tunafanya kazi kwa niaba yake. Mpendwa, jua kipawa chako. Wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji wa nyimbo mzuri, wakatumikia Mungu na njia hiyo, na hata wengine ni washauri, wonderful counselors, na hata wengine wana kipawa cha kutoa mali yao wamtumikie Bwana nacho. Wacha nikuchanue, pengine huenda ikawa hujajua kipawa chako. Ile kazi unaona wandugu wanafanya kanisani, shirikiana nao mtende. Najua wakati unatoa fungu la kumi unamtumikia Mungu. Wakati unatoa sadaka unamtumikia Mungu. Na wakati unapea maskini wamtumikia Mungu. Lakini nataka nikuongeze jambo lingine. Kwa kuwa huenda ikawa wewe hujajua hiyo, nikwambie. Yesu alipokuwa hapa duniani, ukisoma Mathayo 6 mstari wa 19, anasema tusiwekee utajiri wetu hapa duniani. Nundu na wezi wanaweza kuiba, lakini tujiwekee mbinguni pasipoharibika kitu. Na je, wewe umewahi kuona ngazi ya kupanda huko upeleke utajiri wako? Mimi sijaona, lakini wacha nikuchanue njia ya kupeleka utajiri huko. Wale wahubiri wanakuhubiria neno ukasikia moyoni wamekusaidia. Hawa ndio posta, midomo yao ni ya kufikisha mbinguni. Na nataka nikwambie kimaandiko. Wagalatia kifungu cha 6 na mstari wa 6 inasema hivi: mwanafunzi wa lile neno na amushirikishe mwalimu wake kwa mali yake, vitu vyake vyote vizuri. Na Mungu hadhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Na nikwambie mstari mwingine, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14, kuna maneno inasema hivi: wale waliofanya kazi hekaluni walikula vya hekalu, Na wale wafanyao kazi za madhabahu wanakula madhabahuni, wana sehemu yao. Na mstari wa 14, Yesu Kristo akaamuru wale wafanyao kazi ya Injili watakula kwenye Injili, kwa kuwa mfanyikazi anastahili ujira wake. Sisi tumekubaliwa kula mali yako wewe kama mshiriki Mkristo, si kujinyakulia, lakini mtupee kwa upendo, kwa kuwa ni haki yetu na tumeambiwa. Na kama unataka kupeleka mali yako mbinguni, midomo ya wahubiri wanakuhubiria neno ukasikia umefaidika, ni posta ya kufikisha mbinguni na utasipata kule. Kulingana na Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake 16 na 17, na Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa malaika mkuu, na wale waliokufa ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, na wale walio hai watabadilishwa mili ili wamlaki Bwana angani. Pale tutakaa naye miaka 7 tukipokea mishahara, na kazi zetu zitajaribiwa na moto. Kama ulifanya kwa kujisifu au kujidai, kujionyesha, huna kitu utapata, kwa kuwa kazi zitajaribiwa na moto, na ule moto zile ambao si za haki zitachomeka, na zile za haki zitafaulu na utapata mshahara. Je, wewe uko tayari kupata mshahara? Na utapata kwa ajili ya kazi gani umetenda? Pengine umefanya kazi ya biashara au unafanya kazi ya kuajiriwa, baada ya siku 30 unapata mshahara. Tumia hiyo mali unatoa pale ufanye kazi ya Mungu, kwa maana hapo Mungu aliamuru mtu mfanyikazi anastahili mshahara wake. Sisi ni wahubiri wa watu, tunazungumza ya Kristo, Kristo akiwa mbinguni, sisi tukiwa hapa mbinguni, hapa duniani, tunahubiri kwa niaba ya Yesu Kristo. Mpendwa, fanya hivyo. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi na kuomba Roho Mtakatifu apeleke ujumbe huu kwa wale wanaostahili ili waweze kusikia neno. Baba, ujumbe huu usaidie wale wanaostahili, na kwa ajili ya wale waliniuliza niwaombee, sijui shida zao, lakini kwa kuwa wewe unatuambia dhahabu na fedha ni zako na unatawala juu ya vyote vilivyo duniani na vilivyo mbinguni, Baba uwape, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba na kuamini, amen.